Si kwa kusuka nywele.
Wanawake wanasuka nywele, wanaweka makonge, Mungu amekataa jamani, mpe kidogo. Umenielewa ndugu yangu? Hiyo ni Biblia.
Nakuelewa.
Ukienda msikitini pale hauwezi kuona wanawake na wanaume eti wamechanganyikana pamoja kwenye ibada. Mungu amekataa. Uislamu unaelimisha vile maandiko yamesema. Haiwezekani mimi Jumaa nimekaa hapa, dada Fatuma ako hapa, brother Hassan yako hapa, sister Halima ako pale, positive na negative zinagusana hivi. Shekhe, hakuna ibada hapo. Namba za simu zitatembea tu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mwalimu, Kumbukumbu 12:12.
Haya, 12 12.
Niko na zawadi yako pia. Si umesoma? Umesoma, si ndio?
Nimesoma.
Soma.
Mohamed Kidhiki Doboy.
Unangojea nini? Unangojea nini zaidi ya hiyo ndugu yangu? Umeona ukweli, si ufuate tu.
Wewe ni kabila gani?
Mimi? Si umesoma jina ndugu yangu? Si umesoma?
Nimesoma.
Basi mimi ni mtu wa mingi.
Wewe ni mtu wa mwingi.
Ndio.
Wewe ni Mkamba
Kabisa. Lakini angalia. Niangalie mzuri. Angalia uso yangu. Niangalie mavazi yangu. Nimependeza Sheikh?
Unapendeza.
Waislamu nimependeza. Si ni kweli? Sasa nikiingia nyumba ya Muislamu niseme salamu alaykum, nitakaribishwa au sikaribishwi?
Utakaribishwa.
Kwa mikono miwili, si ndio?
Ndio.
Basi shika shahada Sheikh. Hakuna haja ungoje kesho.
Suratul Fatiha alafu hiyo alhamdu.
Kesho kikubwa leo.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amen.
Amin. Waislamu takbir.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Waislamu takbir.
Abbas Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Uende. Sasa kuna walimu ambao wako hapa. Nilikuwa nataka kidogo wasalimie na pia wazungumze na wewe kidogo. Nimewaambia kuna rafiki yangu mimi nimefurahia na yeye na zile mitindo yake na ile bidii yake kwamba anajifundisha dini polepole tu. Akisilimu hana maneno, silimu ni mambo tu kidogo kidogo. Mambo mbili tatu, lakini mambo inakuwa shwari. Sasa jana mbona kuweza kuja kwanza?
Jana nilichelewa kazi kidogo.
Aha.
Sasa nikashikana mpaka ikakuwa usiku.
Oh, ikakuwa usiku. Hiyo inakubalika. Sasa nimekukaribisha haraka haraka na vyombo vyako pale. Lakini utanisamea tu tuongee kwanza dakika kama 15, kuna mwalimu nataka ongee na wewe ndio uende. Lakini kabla uende, hebu kwanza soma Suratul Faatiha kwanza. Kwanza uwanje ikuwe safi. Kwanza hebu nisomee. Danieli.
Naam.
Hebu soma kidogo nisikie lafdhi. Kuna watu ambao unajua mtu ashasilimu lakini haiji, lakini huyu anajaribu sana. Nani alikufundisha kusoma?
Kijana mwingine tu rafiki yangu.
Rafiki yako. Alikuwa anakufundishaje yani?
Alikuwa ananiandikia tu kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili?
Ananifundisha tu kidogo tukiwa kazi.
Aha. Ndio.
Sasa nikashika kushika, nashika tu haraka haraka.
Unashika haraka haraka.
Ikaingia kwa kichwa.
Kwa hiyo uko na kichwa nyepesi sana.
Si ngumu.
Sio ngumu. Sasa uliposhika hizo ulizoshika ndio ukaweka break ama vipi?
Nikaweka break kidogo.
Kwa nini kuendeleza zingine? Hata ungeshika hata tuseme juzuama mzima.
Nilienda nyumbani naye kijana wangu, kufika huku sijui alipotelea wapi.
Ndio. Tunaweza kufundisha zingine, unajifundisha pole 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 pole. Hii unajua kusilimu ni Mungu anakupa nini? Anakupa uongozi. Unaona?
Naona.
Unasomanga tu pole pole, lakini ikifika siku yako kusilimu hata utajua.
Pengine hata ni leo, huwezi jua, ushaona? Kwa sababu hidayah inatoka kwa Mungu. Lakini kama ni kusoma na unapenda kusoma na kujifundisha, unaweza ukaendelea. Unaona? Kwa sababu mimi uliambia tatizo yako kidogo tu kwamba unataka ujue dini vizuri, ukidecide umedecide kitu moja kwa moja.
Sawa sawa.
Sasa mimi nataka kidogo uongee na mwalimu wangu, lakini kabla uongee nisomee tu sura moja tu basi, alafu niite mwalimu kidogo akuongeleshe. Maana tangu jana nimwambia kuna kijana nataka uzungumze naye, umfundishe dini vizuri. Ashajipeleka maili 3 mbele, sasa pia kupeleke ingine mpaka ifike maili 6. Hivyo tu polepole mpaka utafika mwisho, sio?
Sawa sawa.
Basi nisomee kidogo Suratul Faatiha alafu hiyo alhamdu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amen.
Amin. Uislam takbir. Uislam takbir. Huyu anafanya bidii yake hajasilimu. Sasa akisilimu mambo mawili matatu tu inakuwa shwari. Sasa Ustadhi Juma, rafiki yangu hajasilimu, lakini ako katika harakati na research na ashajifundisha kiwango fulani. Alikuwa anaenda nyumbani, mimi nimemteka juujuu. Lakini pamoja na hayo naomba uje uzungumze naye kidogo, mfundishe ya dini. Yeye anataka kufundishwa mambo zaidi ya Uislamu na dini apate kushape, na anasema hajafundishwa vizuri, lakini akipata mafundisho mazuri huenda akaamua kawa Muislamu. Kwa hiyo nafikiri nakupa kazi hapo, kuna kazi kidogo hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi salamun qawlan min rabbir rahim.
Min Rabbir Rahim.
Unaitikia polepole bwana. Ndugu yangu Danieli, kwanza karibu sana kwenye mkutano.
Asante.
Hapa umepata mwalimu mpole, mwalimu msikivu, mwalimu mwelewefu. Kuna ndugu yangu ambaye ameomba kuzungumza na wewe, kwa sababu mwalimu alikuwa ameita jina langu, kwa hivyo nitamkaribisha baada ya kama dakika 5 aje azungumze na wewe vile vile. Juzi mwalimu alikufundisha kiasi Mungu alivyomwezesha, sawa?
Sawa.
Je, mimi ungependa nikufundishe kuanzia wapi? Tatizo lako ni nini? Uko na swali ungependa kuuliza au tukuelimishe Uislamu namna ulivyo?
Nadai kuelimisha Uislamu namna ulivyo.
Asante sana. Kwanza kabisa naomba mwalimu tuweke sawa. Tembea kwenye 6:20 Timotheo wa kwanza.
Haya, kwanza 6:20 Timotheo wa kwanza.
Hiyo ni Qur'ani baba, iweke kando. 6:20 Timotheo wa kwanza, maandiko ya Mungu yanasemaje?
Haya, Timotheo wa kwanza 6:20. Inasema hivi.
Ndiyo mwalimu.
Timotheo hii Timotheo na haya nimeiona. Wa kwanza 6:20 inasema, Timotheo,
6:20 inasemaje? Ndugu yangu Danieli, tunaanza andiko la kwanza. Timotheo,
ilinde hiyo amana,
ilinde hiyo amana. Biblia ya Mungu, ilinde hiyo amana.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Ndugu yangu Danieli, kaa kando sana na maneno yasiyo ya dini,
yasiyo na maana na maana.
yasiyo na nini? Hebu mpe kidogo. Maneno yasiyo ya dini kwa mujibu wa Biblia hayana nini?
Maana.
Kwa hiyo mwanadamu asiyekuwa na dini, ina maana maneno yake kwa Mungu hayana nini?
Maana.
Ili maneno yangu na yako yawe na maana kwa Mungu, lazima tuwe na nini?
Dini.
Tuwe na dini. Kuna watu wanadaisha dini haipeleki mtu mahali popote, au mimi nasema washindwe. Maandiko yanasema ili maneno yangu na yako yawe na maana kwa Mungu, lazima tuwe na dini. Je, dini hii kwani ni mimi ndo ndio nayo? Mimi ndo nazungumza? Hapana. Twende Biblia mwalimu, 2:213 kitabu cha Qur'ani.
Haya, 2:213.
Mimi nakuelimisha polepole Danieli. Kitambo ukifanya maamuzi, ufanye maamuzi ya uhakika. Twende baba.
Inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki
Watu wote duniani Danieli walikuwa na dini moja ya haki.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Dini hii haikuja na Yesu wala haikuja na Muhammadi.
Alikuja nayo nabii wa kwanza, mzee wa kwanza, Ibn Adamu wa kwanza. Adamu ndiye aliyekuja na dini hii moja ya haki. Haijatajwa ni dini gani? Endelea.
Kisha wakahitalifiana.
Wanadamu duniani walipoona dunia iko tamu, wakatengeza dini nyingi tofauti tofauti, wakakhtalifiana. Mungu alipoona wanadamu wamekhtalifiana, akafanyaje?
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema
Mwenyezi Mungu akawaleta mitume ili watoe habari njema, wawarudishe watu katika dini yao moja ya haki,
na waonyao,
na waonyao waonywe, msitengeneze dini zingine, rudini kwenye dini yenu moja ya haki. Endelea.
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki.
Hao manabii Mungu akateremsha vitabu vilivyoshikamana na haki. Musa, tulia mwalimu. Musa akapewa Taurati, Daudi akapewa Zaburi, mwingine nani huyu? Yesu akapewa Injili, Muhammadi akapewa Qur'ani. Vitabu hivi viwaongoze na kuwaregesha kwenye dini yao moja ya haki. Mpe kidogo. Umenielewa kufikia hapo Danieli?
Nimekuelewa?
Hii dini haijatajwa, ni dini ilianza zama za Adamu. Sawa kaka? Je, hiyo dini aliyokuwa nayo Adamu ikafikia wapi? Ikawa ndivyo ilivyo ama ilibadilika? 42:13 kitabu cha Qur'ani baba.
Haya, 42:13 dini ya Adamu. Sasa ni gani ya 42:13 inasema, amekupeni sheria ya dini ile ile
13. Haya ni maneno anapewa Bwana Mtume Muhammad, anaambiwa waambie Waislamu tumewapa sheria ya dini ile ile aliyokuwa nayo Adamu. Endelea.
aliyemuhusia Nuhu,
Dini ile aliyokuwa nayo Adamu, Danieli, ndiyo dini ikapewa Nuhu,
na tuliyokufunulia wewe,
ndiyo dini aliyopewa Mtume Muhammadi,
na tuliyohusia Ibrahimu
ndiyo dini aliyokuwa nayo Ibrahimu.
na Musa
Musa alikuwa na dini hiyo hiyo, Bwana Yesu pia alikuwa na dini hiyo hiyo.
na Isa, kwamba
Mungu akawaambia, shikamaneni na hii dini moja ya haki,
simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
wala kila mmoja asishike dini yake. Tulia mwalimu. Kila mmoja asiwe na dini yake, huyu dini hii, yule dini a. Kuweni na hii dini moja, manabii wangu, ndiyo dini aliyokuwa nayo Adamu, ndiyo dini akapewa Nuhu, akapewa Ibrahimu, akapewa Daudi, akapewa Musa, akapewa Yesu, ndiyo dini akapewa Bwana Mtume Muhammad. Haijatajwa. Tuko pamoja ndugu yangu, mpe maiki. Tuko pamoja eh? Sasa hii dini, hebu tuitafute jina lake ipi? Tembea mwalimu 3:19 kitabu cha Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni dini gani? Haya, mpe maiki. Kumbe dini aliyokuwa nayo Adam, ile dini moja ya haki, tumeambiwa dini gani?
Uislamu.
Ndiyo aliyokuwa nayo Nuhu, Daudi, Musa, Ibrahimu, Yesu na Muhammad. Wote walikuwa dini gani?
Uislamu.
Waislamu. Je, ni kweli Yesu alikuwa Muislamu? Hilo ndilo swali. Je, kweli Musa alikuwa Muislamu? Mwalimu,
Naam.
hivi Musa alikuwa Muislamu kweli?
Naam.
Hebu tembelea 34:8 kitabu cha Kutoka.
Haya,
Tuone, je, Musa ibada zake alifanya vipi?
34:8 Kutoka
Tunamchukua Musa alayhi salam, tunamleta hapa. Musa, wewe uliabudu vipi? Twende baba.
inasema hivi: Musa akafanya karaka,
Ndiyo. Subiri kidogo. Nani mwalimu aje hapa? Musa akafanya karaka, yani akarukuu namna hii Waislamu wanavyofanya. Endelea baba.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Kwa ndugu yangu, Musa anaabudu kumwabudu Mungu, kichwa kikiwa wapi?
Chini.
Mpe mwalimu 36:26 Mathayo
Mathayo
26:36 kama sikosei.
26:36
Soma hiyo.
Inasema hivi:
Tumemwona Musa kwenye kichwa chini. Je, Bwana Yesu?
kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Ndiyo. Sikiza maneno Danieli. Yesu anawaambia wanafunzi, kaeni hapa, mimi naenda kule niende kuabudu. Twende.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Yesu akamchukua Petero na wale watoto wawili wa Zebedayo
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Yesu akahuzunika akasononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Akawaambia nini? Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Twende, kaeni hapa, tahajjudi hiyo, mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
akaangua kifulifuli,
Yesu akainamisha kichwa hata nchi, akaomba.
akaomba akisema,
Anaomba akisema nini?
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Baba yangu, ndiyo, walakini bali mpe Danieli. Yesu anamwomba Mungu aepushwe na kikombe cha msalaba. Anaomba akiwa kichwa kiko wapi?
Chini.
Musa tumemuona kichwa wapi?
Chini.
Waislamu wakiwa ibada wanaomba kichwa wapi?
Chini.
Wakristo
Wanaweka chini pia na wanasimama. Kuna vile magoti.
wanaweka chini kichwa ama magoti? Sio kichwa,
Magoti pia hata kichwa wanawekanga, lakini si kila wakati.
haifiki chini, lakini inainamishwa kidogo hivi, si ndio? Sasa nimekuleta polepole mpaka nimekufikisha pale. Na ndio maana sasa Yesu tumemuona kichwa chake mpaka chini, kwa sababu yeye pia nyumba yake ya ibada ilikuwa inamruhusu kufanya hivyo. Inaenda kwenye 4:16 baba,
4:16 inasema hivi, inasema
kitabu cha Luka. Ndio maana mimi wanapenda kusema usimkiri rais wetu kwamba ako Garissa wakati rais ameenda Meru, wewe uko Garissa unasema mimi niko Garissa na nani? Na rais. Usimkiri kimdomo ukamkimbia kivitendo. Soma andiko baba.
akaenda Nazareti,
Yesu akaenda mji wa Nazareti.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Haya, mpe desturi ya Bwana Yesu, yani kawaida yake. Alikuwa anafanya ibada zake ndani ya nyumba gani?
Sinagogi.
Ambayo sinagogi si unaijua ni nini?
Yeah. Msikiti.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anafanya ibada zake ndani ya nini?
Msikiti.
Ambapo watu wanapeleka vichwa mpaka wapi?
Chini.
Ndio maana ukiingia pale msikitini hauoni kiti wala benchi wala meza, ni mkeka umetandikwa ili watu wamsujudie Mungu. Kanisani kuna viti ama hakuna?
Kuna viti.
Utasujudu vipi na kuna viti? Ukienda kichwa kinapita na msumari. Hivyo ndivyo ilivyo. Hilo ni fundisho. Tena mtazame Yesu baada ya kuwa ameingia msikitini, angalia vile anafanya. Hebu twende 3:5 Yohana.
Aya 3:5 Yohana.
Yaani mimi nakufundisha ukatae mwenyewe tu. 3:5 Yohana.
3:5. Hii ni lesson free of charge. Mr. Daniel. 3:5.
Inasemaje?
Yesu akajibu, amin amin nakuambia. 13:5.
3:5.
3:5 Yohana. Inasema Yesu akajibu, amin amin nakuambia. Hii 3:5.
3:13:5.
13:5.
Akatia maji katika bakuli.
Inasema Yesu kisha akatia maji katika bakuli. Akaanza kutoa, kisha akatia maji katika bakuli.
Anza tena. Haijatajwa ni nani. Umeanza 13 ngapi?
13:5, lakini kuanzia 1 inasema basi kabla ya sikukuu ya Pasaka Yesu, inaendelea sasa kusema 5, kisha akatia maji katika bakuli
Anzia 13:1. Endelea. Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndiyo.
Hivyo yuaja kwa Simon Petro.
Hivyo akamfikia Simeon Petero.
Huyu akamwambia, Bwana,
Petero anamwambia Yesu, Bwana,
wewe wanitawadha miguu mimi?
wewe unanitawadha miguu mimi?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akamwambia Petero,
nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
lakini endelea.
Petro akamwambia,
Petero kichwa ngumu anamwambia Yesu nini?
wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Anatumia jina gani?
Wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Unaona, anamwambia Yesu kimadharau, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu naye akamwambiaje?
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Haya, mpe Danieli.
Naam.
Yesu anawafundisha wanafunzi wake kufanyaje?
Kutawadha.
Unajua maana ya kutawadha?
Hapana, niambie.
Biblia ndio itasema. Mwalimu, nitafutie neno tawadha, maana yake nini?
Haya, tawadha. Maana yake inasema nawa, oga mbele ya kusali.
Leta T. Nawa, oga, mpe. Kwa hiyo mtu kabla hajasali lazima afanyeje?
Tawadha.
Kwa hivyo Yesu anawafundisha wanafunzi kutawadha wakati wa nini?
Wa kusali.
Petero anasema we hautanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia kama nisipokutawadha hana shirika na nani?
Na Mungu.
Na Yesu.
Na Yesu.
Ndio maana pale msikitini ukienda kuna mifereji iliyekwa ili Muislamu atawadhe kabla kuenda kusali. Anafuata mafundisho ya nani?
Ya Yesu.
Waislamu wanatawadha hawatawadhi?
Anatawadha.
Wamejifunza kwa nani?
Kwa Yesu.
Wakristo wanatawadha?
Hapana.
Sasa asiyetawadha hana shirika na nani?
Yesu.
Kwa hiyo hao hawana shirika na Ndio maana tunakuambia ndugu yangu uwe Muislamu.
Yesu.
Sisi tukija uwanjani hapa hatukuja kucheza, tunakuja tukijua twafundisha njia au dini ya haki. Umenifahamu brother? Na ndio maana tukiangalia sinema zile za Jesus of Nazareth zile zinaonyeshwa, hakuna mahali Yesu kapiga koti na tai.
Nakufahamu.
Kweli ama urongo?
Kweli.
Amevaa nini?
Kanzu.
Mariamu mama yake Yesu akionekana sura yake amevaa nini? Kama vile wanawake wa Kiislamu, si ndio?
Ndio.
Biblia inasema hivyo pia, wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Hiyo ni maandiko, lakini wanawake wa siku hizi hawataki. Lakini angalia kina dada wa Kiislamu, hata yule mtoto mwangalie vile yuko, tunamuona
Umeona?
kwa sababu Biblia imesema tufuate maandiko, tusifuate akili zetu. Umenielewa kufikia hapo?
Nakuelewa.
Msikitini umewahi kuona ibada ya wanawake wanasalisha?
Hapana, sijui.
Ni wanaume peke yake. Kwa nini? Biblia ndio imesema. Aya gani? 2:8 Timotheo wa kwanza. Mpe mwalimu asome.
Haya, Timotheo wa kwanza 2 ngapi? 8 mwalimu eh? Haya. Timotheo wa kwanza 2:8 inasema hivi.
Inasemaje?
2:8, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Tulia, mpe kidogo. Amri inasema wanaume wafanyeje?
Wasalishe.
Ndio maana msikitini huwezi sikia mwanamke anasalisha Allahu Akbar. Boda boda wote wataenda msikitini. Lakini Allahu Akbar. Je, kule kwenu dada Jeni anaendesha ibada maendeshi?
Anaendesha.
Sasa mtu pengine ako kwenye siku zake za mwezi anapanda kwenye madhabahu anaendelesha. Haiwezekani kwetu Uislamu mwanamke akiwa kwenye ada yake ya mwezi hata haruhusiwi kubeba hata Qur'ani. Huyo ni mchafu, ni najisi, ametengwa. Kwa hiyo wanaume wasalishe peke yao. Mpe mwalimu aendelee.
Inaendelea kusema wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Endelea. Twende.
Vivyo hivyo
Sikiza hiyo amri ya pili. Vivyo hivyo ndiyo
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
mpe. Ni amri ya nani hiyo? Ya Mungu.
Ya Mungu yanayostahili.
Wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Mpe aendelee kidogo
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
sana. Asante. Wanawake wanasuka nywele, wanaweka makonge, Mungu amekataa jamani. Mpe kidogo. Umenielewa ndugu yangu? Hiyo ni Biblia.
Nakuelewa.
Ukienda msikitini pale hauwezi kuona wanawake na wanaume eti wamechanganyikana pamoja kwenye ibada. Mungu amekataa. Uislamu unaelimisha vile maandiko yamesema. Haiwezekani mimi Jumaa nimekaa hapa, dada Fatuma ako hapa, brother Hassan yako hapa, sister Halima ako pale, positive na negative zinagusana hivi. Shekhe, hakuna ibada hapo. Namba za simu zitatembea tu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mwalimu, Kumbukumbu 12:12
Haya, 12:12 Kumbukumbu inasema hivi.
inasemaje?
12:12.
Zakaria 12:12.
Zakaria.
Alafu utarudi hapo Kumbukumbu.
Sawa sawa. Zakaria 12:12 inasema nayo nchi itaomboleza.
Inasemaje? Hebu subiri kwanza. Rudi hapo nyuma. 12 11, 12:10.
11
Hebu twende.
Nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba.
Angalia Danieli, Mungu ataamrisha watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu amri ya kuomba na kuomboleza. Waislamu kama kumefiwa, wanawake hawaendi makaburini. Wakati wa kuomba wanawake hawachanganyikani na wanaume. Hiyo amri wameitoa wapi? Mpe aendelee.
Nayo nchi itaomboleza.
Katika maombolezi.
Kila jamaa peke yake.
Twende mwalimu, mwanzo hapo hapo.
Hapo roho ya neema na kuomba.
Ndiyo.
Nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezavyo mwanaye wa pekee.
Ndio. Ndio.
Nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza.
Sana. Endelea.
Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu,
Angalia kwenye kuomboleza na kwenye ibada. Twende
kama maombolezo ya Hadadrimoni katika bonde la Megido, nayo nchi itaomboleza,
katika bonde la Megido. Twende. Kwa hiyo ulimwengu mzima katika kuomboleza,
kila jamaa peke yake,
kila jamaa peke yake. Twende.
jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
Wanaume wa nyumba ya Daudi peke yao.
na wake zao peke yao,
Sikiza Danieli, kwenye kuomboleza na kwenye ibada, wanaume kando, wanawake kando. Twende baba.
jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimai peke yao na wake zao peke yao.
Ndiyo. Endelea. Twende. Ndiyo.
Jamaa zote zilizosalia,
Jamaa zote zilizosalia dunia nzima wakati wa ibada na wakati wa kuomboleza,
kila jamaa peke yake na jamaa zao peke yao.
ndiyo, na wake zao peke yao. Mpe maiki. Umeiona hiyo?
Umeelewa?
Kwa hiyo Waislamu tunakuwa kando kando kwa sababu Mungu amesema hauwezi pika makaa na mahindi na maharage na mawe tuseme ni kidheri, haitalika. Hawezi changanya dada Jane, Sister Emmanuel, hawezi, hakuna ibada pale. Na Waislamu wote wakati wanasali, mtu mmoja anapita mbele kama dereva, anaangalia mbele. Wale walio nyuma wote wanapanga laini, wanaangalia kule, anaangalia yule mwenzi wao, si ndio?
Ndio.
Je, niambie, dereva akiangalia mbele, abiria wanaangalia mbele, gari sitafika salama? Je, dereva akigeuka akiangalia abiria, abiria wanamwangalia dereva, hiyo gari inaenda wapi?
Huwezi enda.
Haiwezi enda. 12:12 kitabu cha Kumbukumbu.
Haya, 12:12 Kumbukumbu
Kumbukumbu la Taurati.
inasema, nanyi mtafurahi mbele za Bwana.
Kumbukumbu 12:5.
12:5 Inasema, lakini
Inasemaje? Angalia, lakini
mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote duniani apaweke jina lake, maana ni makao ya Mungu hayo.
katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo,
Tulia, endelea.
nawe uende huko.
Rudia tena.
Elekezeni nyuso zenu hapo.
Mpe. Pale mahali palipo na nyumba ya Mungu amepachagua, tufanyeje?
Tuelekeze nyuso zetu hapa.
Ndio maana Waislamu wote dunia nzima wanatazama kwenye ile Al-Kaaba, Middle East. Wote, hata hapa msikitini tukisali sote tunaangalia kule. Kwa nini? Mungu amepachagua ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani. Mpe aendelee.
Inaendelea kusema
Nawe
nawe uende huko.
ndio unaona wakati wa hija Waislamu wanakwenda. Wanaenda wapi? Wanaenda Maka. Wanaenda wapi? Wanaenda Maka. Kufanyaje? Kuhiji huko. Wanaenda kuchinja mbuzi, wanachinja magamia, makondoo, wanafanya ibada ya siku 10 ndani ya mji wa Maka. Kwa nini? Mungu amepachagua. Mpe mic ndugu yangu. Umenielewa?
Nimekuelewa?
Una swali uniulize?
Sina swali.
Kama umeelewa, wapi ambapo haujaelewa ni kuelimishe. Hivyo ndivyo Uislamu.
Uislamu kwa hivyo
Uislamu uko hivyo.
nimeelewa basi.
Je, Ukristo uko vipi?
Kuna tofauti.
Uko na tofauti sana, ambayo tofauti hiyo ndani ya Biblia hamna. Waislamu wote hapa walio town wapi? Ikifika wakati wa sala wanakusanyika wapi?
Msikitini.
Kabila zote. Lakini je, niambie, ukienda kama unaenda Garissa, hapa kuna kanisa ngapi?
Mingi sana.
Kwa nini wakati Yesu ni mmoja na Biblia ni moja? Mbona wote wasingejenga moja wakakusanyika mahali pamoja? SDA haendi kwa Legio Maria, Legio Maria haendi kwa Musambwa, Musambwa haendi kwa New Apostolic, New Apostolic haendi kwa Mokolino, Mokolino amepita na hapa mwingine, wanafunga vilemba zile bududu bududu, kupiga ngoma barabarani. Hivi Yesu alikuwa hivyo?
Hapana.
Jamani, msione labda si tunaingia, tunajaribu kuweka ukweli wazi. Na siku zote ukweli unauma. Usimkiri Yesu kwa mdomo wakati matendo unamtoroka. Karibu kwenye Uislamu ndugu yangu, unasemaje?
Asante, nitakuja tu.
Utakuja eh? Lini?
Siku ikifika nitakuja tu.
Wewe ni Mkristo? Wa kanisa gani?
Mitume.
Mitume eh? Na Yesu alikuwa kanisa gani?
Kanisa
Sasa umenielezea, nimesikia, sina maneno hapo.
Hauna maneno hapo.
Sina maneno hapo.
Unamwamini Yesu? Unamwamini Yesu kabisa?
Namwamini.
Akikuita utaenda?
Ndio.
Una hakika?
Ndio.
Ukiona 1000 utaokota ama utapita?
Tapita.
Hautaokota wewe.
Sasa
Mwenye kanzu mbili, mwalimu, fungulia andiko.
Haya, 3:11.
Soma.
Alafu leo Danieli wewe mpole sana. Leo sijui ameogopa mwalimu ambao ongei. Leo umeingiza baridi nini? Nasema akawajibu akiwaambia,
Twende. Angalia Danieli, hapo Yesu ana maneno anakuambia. Anatuambia sisi Waislamu kwa niaba yako. Anasemaje?
mwenye kanzu mbili
Jamani, aliye na kanzu mbili
na ampe asiye na kanzu.
mpe Danieli. Danieli, wewe una kanzu?
naam. Hapana.
Yesu anasema aliye na kanzu mbili ampe asiye na nini?
Kanzu.
Sisi tunazo hapa. Je, tukupe ambaye hauna kanzu? Tukupatie?
Yaani hiyo maandiko inamaanisha kanzu ni kanzu tu peke yake ama ni ile kitu mtu anamsaidia?
Ni bado andiko linaendelea, lakini nimezungumza kipengele kimoja tu, kanzu.
Unajua Biblia bado inaongea nini?
Ni kweli bado inaongelea maneno mengi, lakini nimeshika tu mahali.
Hiyo sasa hiyo kanzu imesema ni lazima ikuwe kanzu.
Kwa nini? Ni kanzu ya kiroho, ni kanzu ya kiroho,
Ni kanzu nguo ama ni kanzu?
ni kanzu nguo. Kwani kanzu ni nini?
Kanzu ni nguo.
Yesu anasema kama wewe una mbili umpe ambaye ha, na wewe umesema hu.
Ana. Mimi sina.
Je, tukupatie? Danieli,
Naam.
unajua kanzu ni mavazi matakatifu ama hujui?
Mimi sijui.
Haujui eh? Mpe mwalimu.
Yaani hujui siku yote.
Walawi.
Haya, Walawi. Haya, 16:4.
Anaitwa Danieli 16:4.
Leo naona aongei, sijui imekuwaje. Nasema ataivaa
Yaani anasema, maandiko yanasema Danieli ataivaa.
ile kanzu takatifu ya kitani.
Danieli anafaa apewe kanzu takatifu ya cotton. Twende.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Kuna zile suruali fupi zile mifuko unasemaje, six pockets, ile fupi ile ya cotton atakuwa nayo saa hii.
Atafungwa ule mshipi wa kitani,
Tutampa kile kilemba au ile mshipi afungie suruali yake.
naye atavaa ile kofia ya kitani.
Tutampa pia kofia ya cotton avae.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu. Mpe Danieli. Umeelewa?
Nimeelewa.
Kanzu ni vazi takatifu. Sawa kaka?
Ndio.
Unatakiwa ulivae kuanzia leo. Unasemaje?
Kuanzia leo
Maana hujui kama kesho utaamka.
sai tu.
Saa hii uivae kanzu takatifu, uvae vazi takatifu, uende nyumba takatifu ya Mungu, uvue viatu, utawadhe, uingie ndani, umsujudie Mungu. Unasemaje kaka?
Ongea na mwalimu pale.
Sijajipanga.
Mpaka ukajipange. Tumuulize Yesu. Yesu kule mbinguni mkono wa kulia ni kwa Mungu. Danieli kaona ukweli hapa, anasema mpaka akajipange. Je, unamruhusu wewe? Mpe mwalimu kipaza sauti. Mwalimu, mtu aliyetia mkono.
Naam. Kulima.
Endelea na andiko baba.
Inasema mtu mwingine pia akamwambia,
Sikiza haya hiyo. Mtu mwingine kama Danieli pia akamwambia Yesu, Bwana Yesu, nitakufuata mimi,
Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
lakini niache kwanza niende nyumbani nikajipange kwanza.
Yesu akamwambia,
Sikiza Yesu anakuambiaje?
mtu aliyetia mkono wake kulima
Mtu yeyote aliyekaa kwenye meza ili aujue ukweli,
kisha akaangalia nyuma
kisha baada ya kuona ukweli akasema ngoja nikajipange,
hafai kwa ufalme wa Mungu.
mpe. Haufai kwa ufalme wa Mungu Danieli. Unafaa ukiona ukweli ufanyeje?
Niende.
Uchukue.
Sikia.
Umeuona au bado hujauona?
Nimeona.
Unasemaje? Hebu shika maiki kwa mkono wa kushoto hivi. Haya, nyosha kidole kimoja hivi. Fanya hivi. Hichi kidole cha mkono wa kulia fanya hivi. Ndio unaingia kwenye Uislamu hivi. Anacheka.
Najua unataka kunishikisha shahada, si ndio?
Ingia kwenye Uislamu brother.
Ni sawa lakini
Acha nikajipange. Haya, mwalimu mwenza naomba aje hapa. Nani kati yenu hapa? Haya, karibu shehe. Sasa nipatie Ustadhi Muhammad hapa. Shehe anaenda kujipanga huyu. Ameona ukweli kabisa. Alafu hebu nione mikono ya Waislamu. Waislamu, Waislamu, Waislamu. Jamani, Muislamu nyanyua mkono kaka. Kaka yeye nyanyua mkono Muislamu wewe. Kama Muislamu nyanyua haya mkono chini. Kama ni Mkristo, hebu nyanyua mkono wako kidogo. Ndugu yangu Danieli yako hapa. Nyanyua mkono kama ni Mkristo. Kaka yangu ako hapa, hata dada yangu ako pale, dada zangu wako pale. Mwingine brother ako barabarani kule. Mkristo mwingine ako hapa. Brother kule kibandani. Kaka wewe Mkristo. Sasa mbona uinui mkono bwana? Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Hebu tusalimiane kidogo. Njoo kidogo bro, mimi nimesongea na wewe songea kidogo. Njoo kaka, usiwe na wasiwasi. Mwanaume aone aibu. Karibu kaka hapa. Mimi naitwa Juma. Hii inagonga isonga hivi kidogo. Naitwa Juma, na wewe?
Naitwa Collins.
Akoli Collins.
Collins.
Katika Jamhuri ya Kenya mimi nimetoka Mombasa. Na wewe?
Mimi nimetoka Nyanza.
Ah, watu wa baba. Msalimie mwalimu pale kidogo. Mwalimu msalimie kakangu huyu. Nenda tumsalimie mwalimu.
Njoo nisalimie.
Nyasaye achie kende kamano omera bwana.
Watu wa baba. Hebu njoo pande hii kidogo.
Watu wa baba. Pita kipande ile bwana.
Kuja kuja.
Wajaluo wanajipiga kifua bwana. Hawa ni watu wa baba bwana. Karibu ndugu yangu.
Keti tu hapa. Ukiona tu mtu jina imeanza na O, these big names ni watu wamesoma bishop.
Hao ni watu wanaita Mercedes Benz. Hata kama ni tukutuku.
Anaacha gurume tu anasema acha kwanza sifurahi peke yake.
Haya, Basi Collins, nataka nimpishe mwalimu aongee na Danieli.
Bwana hawa.
Chukua maiki kidogo.
Haya.
Habari ya nyumbani.
Nzuri sana.
Mimi ni Muislamu, na wewe
Mimi ni Mkristo.
wa kanisa gani?
Anglikana.
Anglican Church. We? Anglican Church. Karibu kwenye mkutano kaka. Unaonaje mkutano wetu?
Iko sawa?
Hili ni kanisa Waislamu ambalo limeanza USA America, ambalo linaongozwa, okay, ni historia ndefu sana. Hawa ndio juzi katika mikutano ya LGBTQ, hawa ni katika wale waliotia saini. Lakini sitaki niende upande ule. Pengine uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Sina swali.
Una hakika?
Sina swali.
Haya, mwalimu mwenza pale kuna Collins na hapa kuna Danieli. Danieli anasema mpaka akajipange. Karibu sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu ikuwe pande yenu, wasiyekuwa na yani Wakristo wenzetu, Waislamu. Takbir. Takbir. Naomba nizungumze na ndugu yangu na nimkaribishe tena kwa Uislamu, sababu kama anajua kusoma Qurani, kitu gani imebaki Sheikh? Hakuna kitu imebaki Sheikh. Nicholas, sio? Daniel.
Daniel.
Mpatie. Daniel.
Naam.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu ya Mwingi.
Mwingi wapi?
Mwingi Kyuso. Unajua Kyuso?
Kiuso wapi?
Hapo tu Kyuso town.
Najua mpaka Waita huko yote.
Unajua Waita?
Kabisa.
Sasa Kyuso iko mbele.
Sasa kwa nini hii neema ambayo uko naye Mwenyezi Mungu amekuchangua? Mimi naombea hao Waislamu wako hapa, sababu naona umejipanga huko na kazi. Kazi yako ni mzuri. Na kuanzia kesho Waislamu wote ukimwona Daniel mpatie Daniel. Kwa nini? Kuna kitu iko ndani yake ya moyo wake muhimu zaidi ambao wasiende naye akapoteza hiyo kitu. Na nafikiri kwa leo, kuanzia leo naomba kuwe Muislamu ndugu yangu. Sio kujipanga. Wacha nikaribie karibu hapo. Niko na zawadi yako pia. Si umesoma? Umesoma, si ndio?
Nimesoma. Mohamed Kidhiki Doboy.
Unangojea nini? Unangojea nini zaidi ya hiyo ndugu yangu? Umeona ukweli, si ufuate tu.
Wewe ni kabila gani?
Mimi? Si umesoma jina ndugu yangu? Si umesoma?
Nimesoma.
Basi mimi ni mtu wa Mwingi.
Wewe ni mtu wa Mwingi?
Ndio.
Wewe ni Mkamba?
Kabisa. Lakini angalia, Niangalie mzuri. Angalia uso yangu. Niangalie mavazi yangu. Nimependeza Sheikh?
Unapendeza.
Muislamu nimependeza. Si ni kweli? Sasa nikiingia nyumba ya Muislamu niseme salamu alaikum, nitakaribishwa au sikaribishwi?
Takaribishwa.
Kwa mikono miwili, si ndio?
Ndio.
Basi shika shahada Sheikh. Hakuna haja ungoje kesho. Kesho kikubwa leo. Eh? Ukienda leo, si ni makosa tu yangu. Takuwa sitakwambia, unaona eh? Ah. Sasa kuwa tayari, fungua moyo, usiogope watu. Mwenyezi Mungu anasema ameumba watu sio sababu nyingine wamwabudu. Wa makalaka tujini ila insi ila liabudun. Hakika nimeumba binadamu waniabudu mimi, wanisujudie mimi na mitume wote. Ile kazi, hii kazi ambayo tunafanya sasa ni kazi ya mitume na manabii. Kuwaita Uislamu, kujeni. Kuwaita, kujeni kwa Uislamu. Kuwaita wasiokuwa Uislamu, njooni kwa Uislamu. Uislamu ni mzuri, salamu ya Muislamu ni salamu alaykum. Ni amani ya Mwenyezi Mungu ikuwe juu yako. Uislamu sio wa Wasomali, hapana. Uislamu ni wa kila mtu, sio wa Waarabu, hapana. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amemletea mtume wetu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimletea watu kutoka juu. Kwa hivyo yeye mwenyewe aliletewa na akafikisha mahali jua inatoka, akaamrishwa na Mwenyezi Mungu mpaka jua mahali inazama. Sasa inasema wapi Sheikh? Afikishe huko la ilaha illallah, ambao naye ni Uislamu. Atangaze Mwenyezi Mungu ni mmoja, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Atangaze nini? Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo uko tayari? Hakuna cha kufikiria, uko tayari? Uko tayari kase? Uko tayari?
Ni tayari, lakini ndo ambaye kwetela mundu wakwa.
Nini? Hakuna kungoja.
Ambaye kwetela we.
Nini? Unaogopa nani?
Ibange.
Unaogopa nini?
Tikukia ngukia lakini.
Wiki ya chao.
Tunene wakikamba tu kwanza.
Ayo, wiki ya chao. Wiki ya chao. Eh?
Eh?
Uislamu ni mzuri, angalia mimi.
Mimi sikatai.
Eh.
Eh.
Wiki ya chao kase.
Tikukia ngukia.
Ni nini mbaya?
Eh?
Nicho kila tena. Haya, shika mic na hiyo mkono mwingine. Wacha tufanye tumalize hii mambo. Kanzu shaka shiko kwa ngari, kanzu mzuri, kofia, kuanzia kesho mwenzangu, kazi zote kwa nani? Chagua jina. Hiyo sitasema zaidi. Tuchagua jina mzuri ambao itakuwa inakufaa ukiwa unatembea hivi, utatembea wewe kwa roho yako ni yani haina uoga, wewe ni shujaa wa Mwenyezi Mungu. Na ukikuba unakuba kuwa unaabudu Mwenyezi Mungu sio kumwabudu Yesu.
Moja.
Yesu ni mtume, sisi kwa Qur'an. Yaani kila kitu yote mwalimu wangu amekutajia, amekuletea vizuri. Siwezi kurudia rudia haya na Mwenyezi Mungu ameongea vile inatakana ushike njia ya kweli. Unasemaje ndugu yangu? Semaje? Wacha hata. Wacha hata.
Ni mambo mete.
Ni rahisi sana. Wacha hata kaze. Dakika moja tu.
Ni mambo mbona? Eh?
Wala kuna nini inaitwa nini? Kuna fununi huko chini huko inasemekana mnaharibu Waislamu. Mnasema hatukusilimu. Kuna ongozeo mayai sijui wapi, sijui hakuna kitu kama hiyo. Akisilimishwa hapa, hakuna mambo ya mayai, hakuna mambo zingine. Hiyo ni uongo. Tunajua hiyo. Huwa aligongewa mayai, huwa amechukua majini, huwa mbona angalia vile ametajirika. Mwenyezi Mungu akikuneemesha utatajirika. Kila kitu yote itakuwa juu yako. Kwa nini? Umeshikamana njia ya kweli ya kumsha Mwenyezi Mungu. Hakuna kusini. Qur'ani inasema, Biblia inasema usisini, usitamani, usiibe. Ama sasa kuwa tayari sahihi ndugu yangu.
Kweli?
Hakuna kesho. Oyo oyo.
Wako ni? Wai mbegeti yo wai.
Oyo oyo. Eh? Ije. Niki.
Saa hii naenda kwa nyumba kwa sababu nataka niende msikiti.
Kienda tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja kwa nyumba yako. Na nasikia una bibi. Mabibi wako hapa. Mimi nakwambia hivi, niko na bibi. Bibi wangu ai, ni Ogadeni. Watu ya huko. Amezalia watoto wangapi?
Na unaishi kwako nyumbani?
Naishi kwangu nyumbani. Ya.
Unajua kuna story ya ukiwa Muislamu ati ukisilimishwa wewe unaishi huku, watu wa kwenu bado unaona.
Uongo. Juzi nimepita hapa na gari yangu mpaka nyumbani.
Jenga nyumbani, niko na wazazi, niko na manduku. Nini bana wewe? Mwenye atakuwa yangu ni kufikisha tu, mama kuwa Muislamu, baba kuwa Muislamu, ndugu yangu kuwa Muislamu, akatae sina lawama. Lakini Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe bwana. Unajua Suratul Faatiha? Sura hii inaitwa Umu Quran. Mama ya Qurani hii.
Hata najua mingi sio hiyo.
Eh? Ndio nakwambia hii kama unajua zile zingine Mwenyezi Mungu anakufanyia rahisi shekhe.
Najua karibu.
Unaonaje? Salamu alaykum. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu sala takbir. Takbir. Ngoja nini bro? Haya, shika mic. Wacha tumalize hii mambo. Kesho ya kesho tuanzie kesho. Mambo mengine kesho nakufungia ndoa. Na kwenda mbele shekhe. Eh. Ama niite sasa bibi hapa sasa akuje, atakuja shekhe.
Acha bibi.
Eh. Sasa unataka nini? Niite pesa? Itakuja shekhe. Eh? Unataka nini? Dini ukipata dini ya amani kwa moyo wako, umesomewa maandiko vizuri, umesema nataka kujua, nataka nifundishwe. Mwalimu akakufundisha vizuri, ukasema mimi sina maswali. Ndugu yangu, sina muda, nataka kurejesha kipaa ya sauti kwa mwalimu wangu. Naomba ukuwe Muislamu. Sawa? Kana ni kule? Eh?
Sina swali.
Mwalimu, shie shahada ndugu yangu hapa, kanzu, kila kitu yote iko juu yangu.
Basi inshallah. Aye, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danieli, mimi kile kitu nakwambia ukweli umeuona au bado?
Naam. Kuna ukweli?
Umeuona? Eh?
Yes.
Sisi hatulazimishi mtu kuingia katika dini.
Kweli.
Mwenyezi Mungu ni shahidi, tumekufikishia. Wama alaina karibisha kesho Mungu akipenda. Ila albalaghi mubin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufikishe majumbani salama.
Amin.
Tukutane kesho Mungu akitujalia.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakum.